Naam, ujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwa runinga ya Mwanzo, ambapo hii leo chama cha Chadema kimezindua kampeni ya Oparesheni Okoa Bandari Zetu nchini Tanzania, na vile vile muungano wa Azimio umefanya misa ya wafu kuwaombea wale wote waliofariki wakati wa maandamano. Taarifa hizi na zingine utakuwa ukizipata hapa hapa katika televisheni yetu ya Mwanzo. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe, na vile vile taarifa hizi zinakujia moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na vile vile YouTube, yani Mwanzo TV. Na tunaanza moja kwa moja na taarifa ya siasa, ambapo chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeanza kampeni ya kupinga mkataba wa bandari nchini Tanzania kwa kuzindua operesheni ifahamikayo kama Okoa Bandari Zetu. Uzinduzi huo ulifanyika katika uwanja wa Mashujaa mjini Bukoba mjini mkoa wa Kagera, ambao viongozi wao hao wakiongozwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe wamekashifu hatua ya serikali ya Rais Samia Suluhu ya kuingia katika mkataba wa bandari na kampuni ya DP World ya Dubai. Pia viongozi hao wa Chadema wameendeleza mchakato wa kushinikiza katiba mpya nchini Tanzania.
Na farasi mpenda dhuluma CCM. Uchague unafungamana na haki ama unafungamana na dhuluma mkauze bandari zetu. Nataka wana CCM ambao mko kwenye mkutano huu, rudini nyumbani mkitafakari kama ni haki kuendelea kuwa ndani ya chama chenu, kama ni sahihi ninyi kuendelea kuwa mawakala wa kuwatesa ndugu na jirani zenu kwa kutapanya rasilimali za nchi yetu. Tunawataka askari wetu wote, tunawataka wafanyakazi wa serikali wote, tunataka wanajeshi wetu, hata usalama wa taifa. Tunawataka Watanzania wote tusimame pamoja kupigania rasilimali na kesho taifa letu. Sisi kama chama naunga mkono kauli aliyosema makamu, sio makamu, kauli aliyosema naibu katibu mkuu Zanzibar. Chama chetu sera yake ni serikali tatu, muungano sawa wa serikali tatu. Wazanzibari wakae kwao kwa amani na mali zao, Watanganyika tusimame na mali zetu bila aibu, alafu tuwe na serikali ndogo ya muungano. Hayo ndio maneno hata Warioba alioji Watanzania wengi wakasema tusione tena aibu. Chama hiki kinasimama kuitaka Tanzania ikaruhusu Zanzibar wawe na uhuru wao kamili na Tanganyika nao wawe na uhuru wao kamili, mamlaka kamili wa kusimamia na kulinda rasilimali zao. Ndugu zangu wa Kagera, huu mkataba mlioelezwa na makamu wetu mwenyekiti Mheshimiwa Lissu umezua mambo mengi, na kuna jambo moja naomba nilizungumze hapa kukazia. Kwa historia ya nchi yetu na Chama cha Mapinduzi kimetumia sana kutugawa ili kututawala. Wazungu wanaita divide and rule, wagawe uwatawale.
Mkataba huu mwanzo mpaka mwisho hauonyeshi faida itakuwa kiasi gani, tutagawana kiasi gani. Hakuna. Huu hapa. Wasipige kelele, wasirukeruke, watuambie kwenye mkataba huu hapa wapi kuna faida na sisi tutapata kiasi gani. Huu mkataba ni mkataba wa milele mpaka bandari bahari itakapokauka au maziwa yakakauka, ndio shughuli za bandari zitakoma. Watuambie mahali ambapo pana muda, wasipige pige, wasirukeruke. Unajiuliza, na sisi wote hapa tuna akili timamu, naomba tujiulize, huyu rais aliyesaini mkataba huu, aliyeweka maneno yake haya kwenye mkataba, mnafikiri amepewa nini?
Unafikiri amepewa nini? Mwenyekiti, unafikiri huyu rais amepewa nini? Hilo genji alilogawiwa ni kiasi gani mpaka atuuze hivi? In fact kusema ametuuza ni makosa, kwa sababu bei iko wapi? Kwenye mkataba haipo. Mnajua kwa nini wazungu wametajirikia dhahabu ya Tanzania? Kwa sababu tumetengeneza utaratibu wa kodi ambao hawalipi kodi yoyote ya maana kwetu. Sasa mkataba huu unasema hizo nafuu za kodi zinazowafanya wawekezaji wa nje wasilipe kodi zinawahusu na hawa Waarabu. Kwa hiyo mtapata hela nyinyi, mtapata kodi. Kama hamkupata za dhahabu, mtapata za mchakwikwi. Hakuna rais wa Tanzania ametufanyia kitu mbaya kama hiki. Hakuna. Hakuna. Sio Nyerere, sio Mwinyi, sio Mkapa, sio Kikwete, sio Magufuli na unyama wake wote. Hakuna rais ametapanya mali zetu namna hii.
Haya, tusonge mbele na ni kuwa rais mstaafu wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta leo amewaongoza viongozi wengine wa Azimio katika misa ya wafu ya watu 31 waliofariki kwa madai ya kumiminiwa risasi na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya Azimio wiki iliyopita. Katika maombi hayo yaliyofanyika katika mtaa wa Karen jijini Nairobi, ni kuwa kila kiongozi aliyezungumza alikemea maafisa wa polisi na kutaka hatua kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Na vile vile viongozi hao pia walitumia sherehe hizo za maombolezi kufanya mchango kwa familia zilizopatwa na msiba, ambapo Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walitoa mchango wao wa kibinafsi wa shilingi milioni 1 kila moja, naye Kalonzo Musyoka akachangia shilingi nusu milioni.
Viongozi wakuu waondolewa security ya Allah. Utawala sampuli ya Allah si wa haki. Mwenyezi
Sifa, epokea sifa, epokea sifa, epokea sifa. Salama rohoni mwangu salama.
We are here to renew our strength, even as we say kwaheri to these wonderful Kenyans who are not here with us. Yes, fellow Kenyans, after the beatings and murders of these past days, we have to renew our strength. We must mount up with wings because we do wait upon the Lord. We are here to stand with the families of those we've lost and to stand with all who call them friends. We have come as ordinary Kenyans to kneel and pray to a God whose promise of justice has been proven to stand over ages. The people we lost in these protests did not have to die. Those who are hurt did not have to suffer that fate. All that they were asking for was for the Kenya Kwanza regime to drop the harsh taxes and lower the cost of basic commodities. The people we have lost and those nursing injuries had no capacity to overthrow a government. They had no capacity to own guns. Indeed, they had none. They lacked the very basic of the basics. Unga, sugar, milk, school fees, bus fare, and rent, and a lot more. That's all they had, and they were asking for. Like law-abiding citizens who also had faith in our constitution, they gathered to exercise their right To peaceful assembly and free speech. They hoped that someone sitting in the presidency, the National Treasury, the Kenya Revenue Authority and Parliament would take note of and act on their grievances. They ended up taking bullets. Nothing we say here today can fill the hole left in the hearts of families that lost their loved ones. We mourn with those families. We promise to help. And we promise to pursue justice wherever.
And I can tell you, for our fallen soldiers, the only mistake you did to deserve being killed, the only mistake you did to deserve being maimed, the only mistake you did to deserve being in prison was to fight for your right, was to ask for food in the street, was to ask for justice in the street. The only mistake you did was to be born poor. The only mistake you did was to be born a hustler. The same hustlers' shoulders whom Ruto rode on are the same hustlers he's destroyed. He's decided to kill.
Even convening prayers in this country is becoming a problem. Kenya is becoming a police state where obvious rights, the right of association, freedom of assembly, freedom of picketing, are being
Naam, pole sana kwa familia walizopoteza wapendwa wao. Na tukisonga mbele ni kuwa Rais William Ruto kabla ya kufanya ziara yake ya wakuu wa Afrika nchini Tanzania alichapisha ujumbe katika mtandao wake wa kijamii akisema yuko radhi kufanya mazungumzo na kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga. Hata hivyo, ujumbe huo umezua mdahalo mkali sana nchini Kenya. Hii hapa baadhi ya semi ya Wakenya kuhusiana na jumbe hiyo ambayo Ruto alituma katika mtandao wake wa Twitter.
Mimi sioni haja ya kusema kuna mkate nusu, because mkate nusu hata ndio inalemea wananchi zaidi. Wakati viongozi wanajifikiria wao wenyewe, hata wakati Ruto atakuwa analeta jambo, Raila hatakuwa anakataa kwa sababu kuna mkate nusu, because he gets a share. What is important is the matters of Kenyans. Mambo ya mkate nusu hatutaki, hata mimi sitaki kama mwananchi. Kwa hivyo tulielect serikali, president should take responsibility of the citizens. Na mambo ya upinzani ikae kwa upinzani. Upinzani ufanye kazi yako, ku keep the government in check. That is what we want.
Kubaliana, tunakubaliana ya kwamba mzee wacha waende wakakae na Ruto wakaongea. Na ile kitu yenye mimi naweza nikasema ya kwanza, kabla mzee waende kukubaliana kuongea, kitu ya kwanza watuambie kuna uasi gani mambo IPC. IPC ndio chanzo number 1. Kila every now and again tukipigana ni nini? Ni uasi hatuna. Tutakuwa na uasi aje? Tunahitaji uasi kwanza. Kabla mzee waende handshake, watuambie ya kwamba kuna uhakika ya kwamba ile kura yenye mwananchi anaamka asubuhi kwenda kuipiga itafanya nini? Itakuwa counted. Wananchi wameamuka, vijana wako vote. Tukiangalia election yenye imepita, vijana wenye walivote ni wachache. Unaona, kwa hao vijana wenye walivote wachache ni kwa nini? Sababu yenye ilifanya wako vote ni ile hawana uhakika ya kwamba ile kura wanaenda kupiga itakuwa counted. Wakishatuhakikishia ya kwamba hiyo kura itakuwa counted, vijana watafanya nini? Wataamuka waende kupiga. Ni wengi hawataenda kupiga kura mpaka wapate uhakikisho ya kwamba ile kura yenye wanaamuka itafanya nini? Itakuwa counted. Na pia ile kitu yenye mimi naweza nikasema kuambia Rais Ruto ni sawa, alichukua uongozi, sikumpigia kura mimi mwenyewe, lakini alichukua. Awache kiburi, asikize wananchi wanamwambia nini. Aache kiburi, asije akatuambia tunafanya tuwesaro. Unaona? Ni sawa, Uhuru walikuwa na Uhuru wakatoka, na pia na yeye atafanya nini? Atatoka. Moi alikuwa akatutuli miaka ngapi? 24 akamaliza. Na yeye pia atafanya nini? Vivyo hivyo na yeye atamaliza. So awache kiburi, asikize wananchi wanamwambia nini.
Napinga kwa ajili ya nini? Huyu jamaa Raila, yeye hiyo ni kama ni handshake, ni kama ile imeoza, hataki half loaf, hataki, na amefanya mzuri, nimefurahia sana huyo Raila kusema hivyo. Hata sasa wacha tu afanye kazi huyu mtu makatano, yeye angushe yeye chini ama angushe Mmoja kati yao tena wataangushana. Avumilie tu kama yeye anapenda Mungu, hiyo tu ndio mimi nasema. Lakini handshake mimi sikubali. Kwa nusu mkate hatutaki nusu mkate kwa ajili huyu mtu tunafanya maandamano kwa hii tumevurugana na kati yetu kuna madipiti wake, kuna Mudavadi. Sasa hapo kuna wakora wote wanafanya kazi vizuri, hata kama sasa wacha sisi tungoje yeye avumilie achukue. Kama yeye Mungu atajalia yeye, kama hajalii ni bahati mbaya, lakini ile last minute ile 2027 avumilie.
Mimi naona hao watu wakikaa chini wakiongea, amani itakuwa Kenya, lakini shida ile itakuwa uchumi naye itakuwa mzuri, kwa sababu unajua kuna wale wahitaji uchumi kuwe mzuri. Kama mtu kama Gachagua wanaona kama Raila wakiongea na Ruto watatolewa kwa serikali, watakuwa pending vile Ruto alitolewa na wakati wa Raila na Uhuru. Sasa mtu kama huyo hawezi kubali. Sasa hii amani haitakuwa Kenya, lakini uchumi bado itakuwa mbaya. Mimi ningependa saa hii awangeongea, Raila akitengeneza Uhuru, Ruto akitengeneza tu maneno ikuwe mzuri, chakula ikuwe mzuri, wananchi wakule vizuri na maneno iende hivyo, hata maandamano haitakuwa Kenya tena. Mimi sipendi, mimi sitaki pande mambo ya handshake, na sipendi kabisa. Mimi sitaki kuwe, kwa sababu handshake itafanya kuna zile vitu sisi kama wananchi wa kawaida, kuna zile maneno tutafinywa, hatuwezi sema. Unajua kuna zile haki yetu tutanyimwa saa zingine, na kama kuna handshake, kuna ile haki yetu mzee akiona kama tunang'ang'ana, anafanya tuende kwa barabara, na hiyo haki yetu.
So wanastahili wakae chini waongee, lakini kuna kitu ningesema, Raila asikuwe na expectations kwamba atagawiwa serikali nusu. Hawezi kuacha kupiga makelele. Hiyo makelele tunapenda sana, sababu anapopiga makelele kuna kitu kinaendelea nchini, and we have not had a greater gentleman than Raila, because no one has the courage enough to face the government more than Raila. And he doesn't care whether his life ends or not. Okay, I'm not a Luo, I'm a Kikuyu. So when I am talking about Raila, I'm talking about him because I admire him because of the courage. But now he has to come down kuongoza Ruto kama kijana ambaye ako na courage, very energetic, ajui afanye nini, amepata mamlaka. So now anastahili kuwa baba mpaka ya Ruto, akuwe baba ya Ruto, aende kwake amwambie, mimi kama baba naona hii nchi iende hivi na hivi na hivi na hivi, na aongee naye kwa amani, maana naye kijana ana joto bwana. Hivyo ndivyo iko, ana joto nyingi. So sasa aende aambie Ruto kunaendaga hivi na tumevugwa kwa ajili ya hii nchi, tumepata hii shida, tumepitia hii yote kwa kujali watu wetu. So yu kijana waacha kuwa na ujana mwingi, because shida yake ni ujana.
Haya ndio maoni ya Wakenya kuhusiana na uwezekano ama fununu kuhusu kwamba Ruto na Raila huenda wakakaa chini na kufanya mazungumzo. Na hayo yakijiri ni kuwa muungano wa Azimio umetangaza hadi kufikia leo wamekusanya saini milioni 8.2 ya kutohalalisha utawala wa Rais William Ruto. Katika taarifa uliosomwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, viongozi hao pia wamewataka wafuasi wao kusimama imara wakati huu mgumu na kutangaza kuwa siku ya Jumapili muungano wa Azimio utakuwa unatoa mwelekeo ambao wafuasi wao wanafaa kufuata.
As of today, stand at 8.2 million, and we are still counting. Please continue signing. I should be very bold, courageous, bold and courageous. Be of good courage.
Hayo yakijiri vile vile ni kuwa taifa la Kenya imelaani vikali mapinduzi nchini Niger, ikiyataja kuwa pigo kubwa kwa utawala wa demokrasia barani Afrika. Rais William Ruto ametoa wito kwa pande husika kujizuia ili kutoharamisha ama kutohatarisha maisha ya watu wa taifa hilo la Afrika Magharibi.
Suffered a serious setback in its democratic gains as the aspirations of the people of Niger for constitutional democracy were subverted by an unconstitutional change of government that deposed Mohamed Bazoum, a democratically elected president. The Republic of Kenya joins the rest of the world to condemn in the strongest terms this unconstitutional act that subverts democracy through a coup d'etat and calls for the immediate release of President Mohamed Bazoum, who is reportedly seized by members of the Presidential Guard. Throughout our continent's history, we have strived tirelessly to nurture the principles of democracy, aligning ourselves with the aspirations of the African people for freedom and self-determination. The government and the people of Kenya earnestly urge all parties involved to refrain from further escalation that might jeopardize the lives and livelihoods of the people of Niger. We call for the swift restoration of constitutional rule, ensuring the protection of the population and a return to full civilian authority while upholding utmost respect for the country's institutions. In this moment of strife, we implore all parties to engage in constructive discourse to restore peace in this fraternal nation, which has steadfastly stood as a bulwark against terrorism and its agents in the Sahel region.
Haya, tuingilie katika taarifa ya tanzia ambapo hali ya huzuni ilitanda katika kijiji cha Kwambwani, kaunti ya Kilifi wakati wa ibada ya mazishi ya Rahab Amani Karisa ambaye alikuwa afisa mkuu wa uchumi samawati katika kaunti ya Kilifi. Wasemaji katika mazishi hiyo wakiongozwa na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro wametaka haki itendeke katika familia ya Bi Rahab, huku wakisema kwamba ambaye anadaiwa kuuawa na kijakazi wake wiki iliyopita.
Tunataka kujitayarisha kwa misa.
Alofanya yale hatumjui, lakini yale ameyafanya pale yuko ajue ya kwamba malipo ni hapa hapa. Hata niona wala hasi tuko hapa, wengine hawamjui na hawakumuona, lakini yuko alomuona, na huyo ndiye atakayemlipa, apende asipende, kwa sababu hii ni kitu ambacho alitufanyia, lakini ajue na yeye iko siku watu wake watakuja juta, kama vile mimi ninavyojuta kwa sababu ya mtoto wangu.
Damu ya Rahab haitapotea bure, na ndio maana nikija hapa, hata kama nilikuwa na uchungu wote, kitu ambayo jana ilinifurahisha ni kwamba huyu mnyama aliyefanya kitendo hiki kumdunga Rahab kisu akiwa amelala, kwamba atachukuliwa hatua za kisheria. Na nataka kuuliza mahakama, najua si mambo yetu kuambia mahakama, lakini apewe adhabu kali ambayo itamfanya maisha yake yote ajutie kitendo hiki.
Kama kaunti tumepoteza Chief officer anaitwa Lastborn, chief officer who was dedicated.
Naam, pole sana kwa familia ya Rahab, na taarifa ni kuwa kijakazi huyo amekwisha kamatwa na amefikishwa vile vile kotini kujibu mashtaka ya mauaji ambayo inamkabili aliyoyatenda. Na tukisonga mbele sasa tuingie katika habari za michezo, na ikiwa imesalia siku moja tu mabondia wa ngumi za kulipwa kushuka dimbani leo Julai tarehe 28, mabondia hao wamepimwa uzani huku jumla ya mabondia 20 wakitarajiwa kukichapa katika mapambano ya raundi tofauti tofauti. Katika pambano hilo, bondia maarufu wa Tanzania Karim Mandonga anayefahamika kama Mutukazi atashuka dimbani na kuvaana na Mganda anayefahamika kama Moses Golola katika pambano hilo litakalofanyika hapo kesho mjini Mwanza.
Sawa sawia. Anapimwa uzito pale kwanza na mwanaume huyo Mwamkina kama watoto wa familia moja hivi, lakini mwe anapanga huyo ambaye mtolee macho kwa kunguru, ambaye that is there, that is tomorrow. Makofi mengi sana.
Sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania tuna jukumu la kuhakikisha tunasimamia uzito kabla ya mechi ambayo mechi ni kesho, lakini mabondia wote wamepima uzito na wamechekiwa afya zao kwa madaktari. Kwa hiyo pambano kesho la main card, main event yetu ambayo inatacheza Twaha Kiduku na bondia kutoka South Africa ambaye anaitwa Asemal na Welham, ni bondia huyo kutoka South Africa ambaye anacheza na Twaha Kiduku, na pambano lao ni la raundi 10, ni pambano la ubingwa wa WBF, ni World Boxing Foundation. Ni mkanda ambao Twaha Kiduku ataenda kuushindania, akuwa nao huo mkanda, na mwenzie huyo bondia kutoka South Africa anaenda kuushindania, akuwa nao. Kwa hiyo bingwa atakayebuka kesho ndo atakuwa bingwa huo mkanda wa WBF wa Super Middleweight.
Mimi niko hapa kutoka Uganda kuonesha wewe mi sio mchezo, na mimi Golola nagopa Golola. Sasa kesho ndio kazi.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kuwashukuru ndugu zangu wa Mwanza kwa kutukaribisha hapa Mwanza. Mimi naomba tu ndugu zangu, inshallah kesho siku ya tarehe 29 naomba tukutane kwa wingi katika uwanja wa Malaika. Naamini sitoangusha. Easy power. Show show.
Naam, mtazamaji, ni hayo tu tuliweza kuandalia jioni ya leo, na kumbuka hapo kesho katika mtandao wetu ya kijamii, yani ama mtandao ya kijamii Mwanzo TV YouTube, tutakuwa tunakuchezea taarifa fulani kuhusiana na maisha ya Murusi anayefahamika kama Yevgeny Prigozhin, ambaye tutakuwa tunakufahamisha yeye ni nani na safari yake hadi kufikia wakati alipo sasa. Na vile vile tutakuwa tunakuchezea taarifa ambayo imeandaliwa na mwanahabari wetu kutoka Dodoma anayefahamika kama Abdalla kuhusiana na suluhu ya changamoto ya elimu katika kata ya Kilimani, mkoa wa Dodoma. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe. Ni hayo tu na kwaheri kwa sasa.